Wananchi, mna swali moja tu au mawili.
Uliza, uliza.
Kuna mganga gani Tanzania mzima anayeweka kitambaa cha njano mlangoni kwake?
Ndio. Ndio. Hakuna. Hakuna mganga.
Na kuna mganga gani Tanzania mzima anayeweka kitambaa cha njano mlangoni?
Ndio. Hakuna.
Anaweka kitambaa chekundu ni nani?
Ni mganga huyo.
Akiweka cheupe
Ni mganga.
Na kuna storia moja nataka nikupeni.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunasikia yale manyanga yale
Ndio. Sahihi, sahihi, sahihi.
wale wanamaanisha wanapita kutoa vitu mitaani.
Ndio. Kweli kabisa.
Sasa na wao jana wale waliovaa nguo nyeupe na nyekundu walikuwa wanapita kutoa vitu mitaani.
Ndio. Ndio.
Leo wananchi tunafagia tu njia nyeupe, hakuna ilizi, hakuna mzizi, hakuna nini, njia nyeupe, waganga washatoa vitu, wananchi tunaingia.
Hata mimi ni kweli. Ndio. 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 Popote. Popote tunaingia wananchi.
Wananchi
Oh! Kwa hiyo waganga jana wamepita, leo wananchi wanatembea.
wanatuletea rongorongo, eti wamevaa vichupi vyao wanapita barabarani.
Hey. Ndio. Ndio.
Mtoto yoyote atakayeshabikia Yanga mchawi.
Sahihi kabisa.
Sasa nataka niulize swali, vichupi jana wamevaa, nguo nyekundu wamevaa, nguo nyeupe wamevaa, wananchi na Simba wachawi nani?
Ndio. Ndio. Kweli. Sahihi. Hao Makolo. Makolo ndio wachawi. Makolo ndio waganga. Sababu jana wamevaa nguo nyekundu na nyeupe. Kwa mganga yoyote.
Wananchi mupo?
Tupo!
Mupo?
Tupo! Inanoga. Show ndo kwanza inaanza, kwa nini ikose kunoga? Show ndo kwanza inaanza, kwa nini ikose kunoga?
Yaani hata kung'oa kisika tujang'oa.
Sahihi.
Wao jana waliona wavaa nyekundu wanatutishia sisi. Mtu mkubwa hatishiwi nyau.
Nakwambia walikuwa wanasafisha njia. Walikuwa wanasafisha njia jana.
Mtu mkubwa hatishiwi nyau.
Kwa barabara zote za hapa Kilindoni ni nyeupe.
Basi barabara zote zimefukiwa vitu, watu wazima kweli.
Nakwambiaje? Jana amefanya usafi, sisi leo tutapita wazee wao.
Yaani barabara zote za Mafia hii wale watu wamefukia uchawi kuanzia Kigamboni, wanakuja bondeni, wanakuja hospitali, wanatoa vitu tu na nguo nyekundu.
Ndio. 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 Ndio.
Wanatoka msiki Changachui. Uchawi huo watu uchawi wa aina gani nyoyo zetu?
Hakuna.
Tafadhali tunaomba badilisheni mavazi.
Sahihi kabisa.
Mavazi nguo nyekundu na nyeupe ya waganga wa kienyeji.
Ndio.
Wananchi mupo?
Ndio. MC namba moja.
Sisi wananchi tupo tunawakilisha taifa.
MC namba moja.
Yeah.
Nikuibie siri kidogo.
Nipe.
Maana jana nilienda kule mapolini kwao.
Ehe.
Kumbe mganga wao jana walikuwa hawajampa pesa zao.
Na mziki.
Ndio maana wakaenda kumuomba samani kule mapolini kule.
Sasa nisikize msina mapoli kilichotokea jana.
Na sio ndio. Ndio.
Kuna sehemu nilibana kidogo.
Ndio.
Baada ya kubana kidogo kama saa 5 hivi kasoro za usiku mwanangu.
Za usiku hizo. Ndio.
Nakuta viti vimepakiwa kwenye guta.
Ndio.
Viti vimepakiwa kwenye guta saa 5 vinarudi. Nikasema ina maana isherehe ishaisha au anaendelea kutoa vitu.
Imeshaisha au vipi? Da. Kweli kwaje tena kwa baada kuuliza.
Maana si watu wa mtihani bwana.
Sasa viti vilikuwa narudi kwa mwenyewe?
Eti pepe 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 pepe. Mutaweza.
Hawezi.
Tunasubiri tarehe 8.
Tarehe 8 hatimaye inakuja kwenye tarehe yenyewe na magoli kama yalivyo.
Mpaka tarehe 8. Tena wewe tarehe 8 ukifungua Channel 10. Fungua kipindi cha mshike mshike.
Sahihi.
Ndio utaona magoli pale. Tarehe 8 tukutane uwanjani.
Kama ilikuwa tarehe 5.
Wanasema hivi, wao wamesema ubwela ubwela. Sisi tunasema je, hamuogopi?
Ndio. Je, hamuogopi?
Sisi tunasema je, hamuogopi?
Hii jamani, msafara sasa wa kwanza, msafara sasa wa kwanza, tunaomba dereva wa keli ya kule usogee mbele.
Ndio. Ndio. Sawa.